Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Milango yetu leo inaondoka pamoja na madirisha haya hapa. Umeona bwana? Milango pamoja na haya madirisha leo yanaondoka rasmi. Yanaenda kwa dada yangu Shamsa huko Kisemvule sijui. Umeona bwana? Leo yanaondoka rasmi. Madirisha yake hayo hapo yashapigwa lead oxide kwa ajili ya kuzuia kutu. Rangi nyingine atamalizia mwenyewe kwenye finishing, kama ni rangi nyeusi, kama ni rangi ya grey. Aha. Na milango yake ni hii. Sasa niliwaahidi kwamba nikimalizana na hii issue, nikimalizana na hii kesi ya huyu dada ya hii milango pamoja na yale madirisha, tunaingia kwenye project nyingine. Hii ni project mpya ambayo kwenye zile apartment za Kinyerezi, ile nyumba nyingine ambayo tumeshaipiga plaster, hii ndio kesi inayofuata sasa. Umeona bwana? Umeona huwa lina, nimejaribu kuweka utofauti. Huwa niloweka kule kwenye ile apartment nyingine ni tofauti na hili. Najaribu kuweka utofauti kidogo, lakini kimsingi ni kwamba dada yangu huyu leo milango yake inaondoka rasmi, funguo zake hizo hapo. Umeona bwana, tayari kabisa kwa ajili ya matumizi. Tayari huu ni single, tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hapa sasa hivi nina kesi mbili, nina hii ya Kinyerezi Mbuyuni, alafu nina ya dada mwingine pia na yeye yuko Uarabuni vile vile, ambaye kesho na yenyewe tunaanza frame yake pamoja na ua, kwa maana ya ua hili hapa ambalo na mwenyewe naye tutamwekea milango miwili ambao utakuwa mmoja wa single na mmoja wa double. Kwa hiyo tutakuwa tuna project hizi mbili. Baadaye kwenye swala zima la rangi tutaangalia tuweke rangi gani ambayo itapendeza kama ambao tunavyo design zile Zanzibar door. Kwa hiyo wakati ni wako, maua ni mengi sana. Maua ni mengi, ni wewe mwenyewe. Mimi ua hili hapa bado sijamtengenezea mtu yoyote. Unaweza ukawa wewe ukawa ndo wa kwanza. Chagua ua lako hili hapa. Ua lina decoration nzuri. Kuna hili, kuna ua jingine hili hapa na yenyewe lina decoration nzuri sana. Umeona bwana, ambalo ni hili. Haya maua bado sijatengeneza mteja wowote. Kwa hiyo chagua wewe uwe wa kwanza. Chagua wewe uwe wa kwanza, mdau wangu, dada yangu wa Uarabuni, unabandika kidogo kidogo kama dada Shamsa huyo hapa anaondoka na vitu vyake. Kwa hiyo soon hapa tunampakilia, tunasubiria gari lije tuweze kumpakilia mizigo yake ambayo madirisha yake haya hapa na milango yake ile pale. Kwa hiyo mpaka hapo sina deni na yeye, ila mpango na mkataba ya kampuni tumeshamalizana naye. Kwa hiyo na wewe pia unakaribishwa kufanya kazi na Mr House Building Solution kwa uaminifu mkubwa. Huyu dada hanifahamu wala simfahamu, lakini leo anapelekewa vitu vyake, ametuma mzigo wake. Umeona bwana, mambo yameenda fresh kabisa. Leo anapelekewa milango yake hii hapa. Imagine mtu akujui, lakini amekutumia pesa na anapokea kitu chake hiki hapa. Ofisi zetu zile pale zinapatikana Mbezi kwa Msuguri, namba za simu hizo hapo, unaweza ukanicheki. Umeona bwana, mimi naitwa Mr House Decoration, mdau wangu. Tumehamia huku sasa. Tupo Kinyerezi Mbuyuni, tupo na dada wa Uarabuni. Nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.